Nyara na watu wasiowajua.
Nataka kuyajua haya maneno.
Pili, unasikia alivyosema?
Mr. Laban, not again. Your daughter needs you, both of you.
Sasa vipi leo utamshabikia Kate wakati mimi ndio mama Kibadi?
Oh, mimi sitaki kuteseka kwa makosa ya Badi.
Sitaki kusumbuliwa kuhusu Jackie alipo wala atakapokuwa.
Hey, kuanzia mwezi huu tarehe 22 katika runinga uipendayo saa 4 usiku ni sherehe na kandanda. Kosa uchekwe.
Uongo, uongo mtupu, uongo. Acha kudanganya watu, uongo.
Ay, security, soja,
Hey, tulieni, tulieni. Ni ukweli, ni legit.
Sherehe na kandanda.
If you are a holder of any unclaimed financial assets, surrender all unclaimed financial assets in your possession to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, today without having to pay interest or penalties. Take advantage of the Finance Act 2022 moratorium on penalties and interests. For more information, visit www.ufaa.go.ke/holders. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, jioni ya leo ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye Darubini ya Channel 1 ambapo bila shaka tumekuandalia mengi kutoka humu nchini.
Na bila shaka mtazamaji, tunatoa shukrani zetu kwako wewe kuungana nasi siku hii ya leo. Tunakuomba utuazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 ili tuweze kukupakulia yale tuliyokuandalia siku hii ya leo. Karibu, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu lugha ishara ni Lucy Mwaura.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich mtazamaji, lakini kwanza kabisa tuanze kwa vidokezo.
Government does not collect money, stores in one place, keeps for 1 month, and then distributes after 1 month or after 1 year.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani asema serikali haijafilisika jinsi inavyodaiwa. Mbolea ya bei nafuu sasa yapatikana kwenye maghala ya halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao. Na Kenya yaimarisha uchunguzi wa watu mpakani kudhibiti chamko la Ebola. Karibu mtazamaji kwenye taarifa za jioni ya leo. Ni fahari yetu kwamba umeweza kukichagua kituo hiki kiwe kituo chako cha habari jioni ya leo. Karibu. Kaimu mkurugenzi wa kituo cha kukabiliana na magonjwa ambukizi barani Afrika, Dr. Ahmed Ogwell amesema usalama wa kiafya barani Afrika bado ni hafifu huku bara hili likikabiliana na maambukizi ya maradhi tofauti. Aliongeza kuwa kituo hicho kinashirikiana kwa karibu na maafisa wa Uganda kukabiliana na msambao wa ugonjwa wa Ebola. Tayari Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kaunti ya Busia imeimarisha uchunguzi wa wasafiri na madereva wa malori kati ya Kenya na Uganda. Tazama.
Akiongea alipokuwa akisimulia kuhusu michipuko ya maradhi barani Afrika, Kaimu mkurugenzi wa kituo cha kukabiliana na maradhi cha Afrika Daktari Ahmed Ogwell alitoa wito kwa mataifa ya Kiafrika kuimarisha juhudi zao za kuwachanja raia wao ili kupunguza mzigo wa maradhi barani. Daktari Ogwell alisema kuwa kati ya watu 8 waliodaiwa kufariki kutokana na msambao wa Ebola nchini Uganda, ni mmoja pekee aliyebainika kufariki kutokana na ugonjwa huo. Daktari Ogwell aliongeza kuwa watu wengine 10 wanaoshukiwa kuugua Ebola wanachunguzwa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
A total of 10 suspected cases are currently under investigation, and 43 contacts have been listed and are currently being monitored so that we ensure that it does not spread beyond this particular area of Uganda. In a situation like this, you want to be able to include in your planning all the immediate neighboring countries, because travel these days is very easy.
Mkurugenzi huyo alisema kituo hicho kina chanjo za kutosha kukabiliana na msambao huo. Alisema kwamba aina tofauti ya ugonjwa huo wa Ebola hutokana na matumizi ya nyama ya mwitu.
The Sudan strain does not have approved vaccine. So in that way, protecting the community where the outbreak is and protecting our health workers becomes more challenging in the absence of an approved the vaccine.
Serikali kwa ushirikiano na kaunti ya Busia zimeimarisha uchunguzi wa wasafiri na madereva wa malori kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda.
Tuko na Port Health, Busia border na Malaba border. So those staff are already screening travelers hapo kwao in terms of just looking at the signs of anybody who could be having signs of Ebola viral disease. But tunataka kuliaise na Ministry of Interior ili ya kwamba watu wote waweze kuingia Kenya through the official route, kwa sababu hapo ndio tuko na screening inaendelea.
Hayo yanajiri huku ikiripotiwa kwamba mtoto mmoja wa mwaka mmoja alifariki nchini Uganda akiwa na dalili za ugonjwa huo wa Ebola. Opicho Chemtai, Darubini.
Na kando na hayo, mtazamaji, ni kwamba serikali inanuia kuendelea na mpango wa usambazaji mbolea ya bei nafuu hadi msimu wa mvua kubwa hapo mwakani. Akizindua msafara wa malori yanayosafirisha mifuko milioni 1.4 ya uzani wa kilo 50 ya mbolea ya bei nafuu hadi maeneo tofauti ya humu nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali inatafakari kuagiza mbolea zaidi ili kuongeza kiwango cha mavuno humu nchini.
Mbolea bei nafuu sasa inapatikana kwenye maghala ya halmashauri ya nafaka na mazao kote nchini. Hii ni baada ya serikali kuanzisha msafara wa malori yanayopeleka mifuko milioni 1.4 ya uzani wa kilo 50 ya mbolea ya bei nafuu ambayo itauziwa wakulima wadogo kwa minajili ya kuimarisha uzalishaji chakula wakati wa mvua za vuli. Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 3.5 kununua mbolea za bei nafuu katika awamu ya kwanza ya mpango huo. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema mpango huo utaendelea hadi msimu wa mvua kubwa mwaka ujao ili kuongeza mavuno ya mazao.
That we are all privy to all fertilizer requirements for the long rains season 2023. The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation.
Gachagua ametoa wito kwa wakulima katika maeneo ambako mbolea hiyo inapelekwa kununua hadi mifuko 100 kwa kila mkulima.
I appeal to farmers in the regions that are receiving the short rains to reach out to local national cereals and produce depots and sub-depots to access the required fertilizer.
Suluhisho la haraka kwenye sekta ya kilimo ni kuhakikisha kuna mbolea, mbegu bora na pembejeo kwa bei nafuu, huku swala la kutothibitika kwa mvua likichangia kupungua kwa mazao.
As a government, we are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand.
Mfuko wa kilo 50 wa mbolea aina ya DAP utauzwa kwa shilingi 3,500, mfuko wa mbolea aina ya CAN kwa shilingi 2,875, mfuko wa mbolea urea utauzwa kwa shilingi 3,500.
Mfuko wa mbolea aina ya NPK utauzwa kwa shilingi 3275. Mfuko wa mbolea aina ya MOP utauzwa kwa shilingi 1775 na mfuko wa mbolea aina ya sulfate ammonia utauzwa kwa shilingi 2220.
We'll be able to assist those who have not planted with the DAP because that is a accepted fertilizer for planting. There are very many who have not planted and they will benefit from this intervention. Again, for those who have already planted and they need to be assisted for top dressing, we'll be making interventions to avail the CAN to be able to help those who have already planted.
Mnamo Jumatatu, Wizara ya Kilimo ilithibitisha kuwa meli mbili zimetia nanga katika bandari ya Mombasa zikiwa na tani 11,700 za mbolea. Meli nyingine iliyobeba tani 24,509 za mbolea inatarajiwa kutia nanga bandarini Mombasa siku mbili zijazo.
Tukiachana na taarifa hiyo iliyotiliwa sauti na Nancy Okware, mtazamaji, ambayo bila shaka ni habari njema kwa wakulima. Sasa tuangazie taarifa ifuatayo. Waziri wa Fedha Ukur Yatani amesema serikali haijafilisika kama inavyodaiwa na baadhi ya wanasiasa. Akizungumza wakati wa warsha inayoendelea ya maseneta huko Naivasha, Yatani aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kueneza habari za uongo kuhusu masuala muhimu ya kitaifa. Tazama.
Thank you very much.
Waziri wa Hazina Ukur Yatani amesema kuratibu sheria zitakazozuia Wizara ya Fedha kutoa mgao wa bajeti ya taifa kwa kaunti ambazo zinakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya pesa za umma ndio suluhu pekee ya changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti mbalimbali. Yatani ambaye alikuwa akiwahutubia maseneta huko Naivasha alisema wizara yake haina uwezo wa kuhakikisha fedha zinazotolewa kwa serikali za kaunti zinatumika ipasavyo, na hivyo pana haja ya kuratibu sheria zitakazoleta nidhamu kwenye matumizi ya fedha za umma.
Senate can enact a law that compels the counties or the National Treasury to stop transfer of resources when they see that there is complete abuse.
Wakati huo huo, Yatani alipuuzilia mbali madai kwamba serikali imefilisika na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuwapotosha wananchi.
We argue out of ignorance. Like now, immediately after election, some leaders were saying that, okay, they did not find the coffers were empty, the treasury did not have money, it was only 93 million shilling that was found there. And we find it very, really, I don't know whether sympathize with the situation, because there's a lot of ignorance about it.
Aidha, Yatani aliwaambia maseneta kwamba majadiliano baina ya mabunge mawili kuhusu ugavi wa pato la kitaifa na ruzuku zenye masharti pasi na muda maalum wa kufanya hivyo ndio chanzo kikuu cha kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha kwa serikali za magatuzi.
This has been a very difficult area in as far as getting the two houses to agree in what goes to the counties has not been very easy. There are areas where the county and Senate makes a pronounce itself on one against a different decision, a position of the National Assembly. So this caused a lot of delay.
Juhudi za kuongeza mgao wa fedha katika kaunti zinapozidi kurindima mwaka baada ya mwingine, Wizara ya Fedha sasa inasema kwamba uwepo wa sheria itakayodhibiti matumizi mabaya ya pesa za umma ndio suluhisho la kudhibiti ufisadi unaozonga magatuzi nchini. Nikiripotia Darubini kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, naitwa Gladys Mungai.
Naam, taarifa yake Gladys Mungai, mtazamaji, inatufikisha kwenye sehemu ya kwanza ya kupata pumziko. Bila shaka tuna mengi ikiwa ni sehemu ya kuingia darasani.
Bila shaka hapo baadaye tukiwemo pia na taarifa za biashara na zile za spoti. Usiende mbali kwani kuna mengi zaidi ambayo tutaendelea kukuletea kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Usiende mbali.
Kupata skiza tune ya mambo mema, dial star 811 star 815 hash.
Mambo mema huwaendea watu wanaosubiri, ila mambo mema zaidi huwaendea watu wanaoyatafuta. Kupata mambo mema ni kufanikiwa, na kufanikiwa ni kutabasamu, kutafakari na kuhesabu mema na baraka ulizozichukulia hatua, ukazitafuta na kuzipata. Amka, tafuta ufanisi wako.
Kupata skiza tune ya Mambo Mema, dial star 811 star 815 hash. Star 811 star 815 hash.
If only I had given you the starfish. And if you had accepted it and responded to what I had always been feeling for you. If only you would realize that this love is eternal.
Cheese!
No!
Why did you turn your face?
I don't like my pictures being taken. No, don't do it again.
Why? What's wrong with your photo being taken? Do you really mean that, love? Will you be able to kill someone?
It depends on the motive. But yeah, I think I can. And you?
I wish you'd be able to remember who that other woman who was carrying the gun was so that we can obtain real justice.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Bila shaka unatazama taarifa za Darubini ya Channel 1. Na hakimu katika mahakama ya kusikiza kesi za ufisadi Lawrence Mugambi ameagiza upande wa mashtaka kwenye kesi inayohusu mabwawa ya Arror na Kimwarer kuwasilisha rasmi malalamishi kuwa mashahidi kwenye kesi hiyo wamekuwa wakihangaishwa. Sarafina Robi sasa anaripoti kwamba shahidi mmoja anatarajiwa kuwasilisha ushuhuda wake aliomba muda zaidi kutathmini stakabadhi zake, akisema kuwa hakuwa na habari kuwa alitarajiwa kufika kizimbani kama shahidi kwenye kesi hiyo ya ufisadi kuhusiana na mabwawa hayo mawili.
Leo asubuhi mabishano makali yaliibuka mbele ya hakimu wa mahakama ya kesi za ufisadi Lawrence Mugambi baada ya mawakili walioshtakiwa kuwasilisha ombi la kuahirisha kwa kesi ya ufisadi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer baada ya shahidi wa pili kubadilishwa. Mawakili hao wakiongozwa na Katwa Kigen na Kioko Kilukumi walitaka kupewa muda zaidi kujitayarisha kwa shahidi huyo mpya.
A principle of law that a man or a woman will not benefit from their wrongs. The prosecution failure to comply with those pretrial directions is their wrong, and they are now seeking to benefit from their wrong. That is impermissible.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexander Muteti na Taib Ali Taib ulielezea ni kwa nini shahidi wa pili Morris Juma alibadilishwa na shahidi wa 28 Gideon Rotich.
As indicated yesterday, the second witness in the list, we are informed, has since passed on and therefore could not be called.
Upande wa mashtaka pia uliongeza kuwa mashahidi wamekuwa wakiingiliwa kwa sana na wengi wao sasa hawataki kutoa ushahidi mahakamani.
You know, we have reliably learned of very serious and concerted effort to either interfere with witnesses or dissuade them completely from appearing before this court to give evidence. I have established from the DCI team, we have inquiry file number 300 Of 2022, which is under active investigation on this matter of interference with witnesses.
Hakimu huyo alikatalia mbali ombi hilo la kuahirishwa kwa kesi hiyo kwa akitaka upande wa mashtaka kuwasilisha rasmi madai ya kuingiliwa kwa mashahidi.
I do not find it convincing that the court should be made to summon a witness who is released without being heard. That is an inconvenience to that witness, and I will not allow it. I decline that application.
Hata hivyo, shahidi huyo alisema kuwa hakuwa tayari kuwasilisha ushahidi wake na kuomba muda zaidi kujitayarisha kuwasilisha ushahidi, akiongeza kwamba hakuwa na habari kuwa alikuwa shahidi kwenye kesi hiyo ya ufisadi hadi leo asubuhi baada ya kufahamishwa kufika mahakamani jana mwendo wa saa 9 alasiri.
I didn't know, let me be very honest, but now you know. Now I know that I've been told, I was told this morning.
Mahakama iliahirisha vikao vyake ikisema kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 18 mwezi Novemba na tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu. Sarafina Robi, Darubini.
Na mtazamaji, ikiwa wewe ni dereva wa gari aina yoyote ile, ni muhimu uweze kufuatilia taarifa ifuatayo. Wadau wa sekta ya usalama barabarani wamebuni vibandiko na kifaa mbadala kwa matumizi ya kudhibiti mwendo wa magari ya uchukuzi wa umma. Vibandiko hivyo vitakavyotolewa bila malipo vitabandikwa kwenye magari ya uchukuzi wa umma kudhibiti mwendo wa kilomita 80 kwa saa na katika magari ya kibinafsi kudhibiti mwendo wa hadi kilomita 110 kwa saa. Hii ni hatua ya hivi punde zaidi ya kudhibiti ajali za barabarani. Tazama.
Kulingana na chama cha kampuni cha usambazaji vidhibiti mwendo na usalama barabarani, vifaa hivyo vipya vitasaidia sio tu kudhibiti mwendo wa magari barabarani, bali pia kusaidia halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kubaini gari lilipo kwa wakati na pia kwenye sava za chama hicho.
Transmission of data to association servers and also to NTSA. Any interference by a message, all vehicles must do the required speed.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma na madereva wamepongezwa kufuatia kupungua kwa idadi ya ajali za barabarani katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Since we started the free clinic and the free validation, numbers have come so down.
Kiarie alitoa wito kwa wamiliki wa matatu na watu wengine wanaotumia barabara kuwa katika mstari wa mbele kupunguza ajali za barabarani nchini.
Our roads are a bit safe. It's not the way it was. Every weekend we were losing people. But now since we started this operation, operators are not complaining because they are not charged anything. And you can see sanity has started creeping back on our roads.
Watu 6,000 walipoteza maisha yao mwaka jana kufuatia ajali za barabarani, idadi ambayo inakisiwa kupungua mwaka huu.
Na serikali ya kaunti ya Wajir sasa inasema kuwa janga la ukame katika eneo hilo limezua hofu kubwa, huku wakazi wakikodolea macho hali hiyo ngumu. Gavana wa kaunti hiyo Ahmed Abdullahi amesema asilimia 90 ya wakazi wanaathiriwa na baa la njaa, huku watu 28,000 wakitegemea msaada wa kifedha kutoka kwa serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali.
Huku hali ya ukame ikiendelea kuponda maeneo mbalimbali humu nchini, kaunti zilizoathirika zaidi zinahofia hali hiyo. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa.
We are at an alarm stage of the devastating drought. We as a government will do everything possible to track water to sites where the livestock and the people are. We will make whatever intervention as a government that we possibly can.
Wakazi wengi katika eneo hilo ni wafugaji ambao wamepoteza mifugo yao kutokana na ukosefu wa maji na malisho. Visa vya utapiamlo pia vimeongezeka kufuatia hali hiyo ya ukame.
We are also coordinating very well with our development partners to try and get whatever help we can to the people who are suffering as a result of this drought situation.
Gavana wa kaunti ya Wajir amesema 90% ya wakazi wameathirika zaidi na ukame na kutoa wito kwa bunge la kaunti hiyo kuidhinisha kwa haraka bajeti ya dharura ya kukabiliana na hali ya kiangazi.
Wajir County is the only county that has not passed a budget before the elections, which then puts both the county assembly and the county executive in a very tight spot.
We might ask the executive and the governor to come up with a special bill so that which we can act faster so that people can at least reduce their need.
Gavana Abdullahi amesema afisi yake itaunda idara ya kukabiliana na ukame na changamoto zinazotokana na kiangazi.
Drought management will be elevated to a level where it will be a very significant cog in the wheel of running government. It will be a significant component.
Tukisonga mbele mtazamaji, serikali imetoa onyo kwa umma kujihadhari na dawa gushi za upangaji uzazi zinazosambazwa humu nchini. Wizara ya Afya imesema uchunguzi wa kimahabara umegundua dawa hizo ni hatari kwa afya ya binadamu. Haya yanajiri huku wanaume wakihimizwa kujadiliana wazi na wake wao kuhusiana na swala la upangaji uzazi na matumizi ya dawa za shughuli hiyo. Wizara ya Afya imesema kutopanga uzazi huchangia pakubwa kiwango cha umaskini nchini.
Kutoelewa ipasavyo masuala yanayohusiana na upangaji uzazi huchangia kuongezeka kwa idadi ya mimba zisizotarajiwa nchini.
They say, oh, if I use family planning at a very early age, I will become barren, I'll become sterile, I'll become impotent. That's a fallacy. They say the IUCD moves from the uterus to the heart. For somebody who has not done anatomy, it can be very convincing. And you know, negative information sells so much.
Wizara ya Afya inasema inashirikiana na wafanyikazi wa kijamii na wanaume kuondoa dhana potovu kuhusu upangaji uzazi na kutoa habari za ufanyaji maamuzi.
Somebody who has two kids and has an income of maybe 100,000 can give those kids quality life, quality education, isn't it? But what if the same person has 10 kids? Can 10,000 take care of a child per month? Nope.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 2022, matumizi ya dawa za upangaji uzazi kwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 20 na 24 yalikuwa 1,125,437. Matumizi haya yalipanda kutoka 1,069,389 katika mwaka wa kifedha wa 2020 na 21. Takwimu hizi pia zilionyesha kwamba aina ya upangaji uzazi aina ya implant ndio iliyopendelewa zaidi katika upangaji uzazi. Katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 22, idadi ya wanawake waliotumia aina hii ilifika wanawake 2,724,977, ikifuatwa na ile inayoitwa IUD ikitumiwa na jumla ya wanawake 470,021. Matumizi ya tembe yalitumiwa na wanawake 64,714 na ile ya sterilization ikitumiwa na jumla ya wanawake 44,080. Hata hivyo, wataalamu wanaonya dhidi ya dawa ghushi ambazo zimo humu nchini.
That there are people selling contraceptive pills under the name of Chinese herbal pills, where a woman takes one tablet a month. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic. When that tablet fails, which is most of the times, you see children born and they experience a lot of effects from what their mother took.
Our responsibility is to tell the public this is not good. It has already found itself in the market. Just like other drugs and substances of abuse, we have them. So because we have porous borders.
Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, kuna gumzo linaendelea hapa ndani ya studio ya iwapo wanaume tutakubali kukatwa ama kufunga kizazi, manake kwa hivi sasa ni wake tu ama wanawake ndio wanaojihusisha na kumeza tembe na hizo kutumia hizo mbinu zingine. Mimi njia ambayo labda nitaitumia Kufunga kizazi ni mke wangu atakaponituma chemist nikamnunulie dawa. Na kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Olmoran katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali kuwasaidia na mbolea na mbegu za kupanda ili kuwawezesha kukabiliana na baa la njaa. Wakazi hao wanadai kuwa walikuwa wamepanda kama kawaida na lakini mahindi na maharagwe yao yakaharibiwa na viwavi na hali ya mara kwa mara ya ukame. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka kaunti mbalimbali.
Wakazi wa Olmoran wanasema kuwa licha ya kupewa mbegu hawana lolote kwa vile mimea yao iliharibiwa na viwavi na hali mbaya ya ukame. Wametoa wito kwa serikali kuwasaidia na mbegu na mbolea ili kuwawezesha kupanda upya na kukabiliana na baa la njaa.
Tunapenda kulima, lakini saa hii ya mwaka huu, hey, tunasahau chakula kabisa. Mbolea hakuna, mahindi simuona hakuna. Tukae namna gani? Mtusaidie.
Tuko na njaa sasa hapa Kisii ndogo miaka yote. Serikali isipo kutuangalia vizuri, tutafutie nguvu ya nini ya mbolea, inaonekana tutakuwa na njaa kila mwaka.
Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, Baraza la Kitaifa la Makanisa limetoa wito kwa serikali kutangaza baa la njaa na ukame kuwa majanga ya kiasili.
We especially ask you and your government to urgently put in place measures to, one, bring down the cost of living, which has spiraled to unmanageable levels and is driving Kenyans into desperation. If not addressed soon, this could be a driver for instability.
Mashinani, tupige makofi na tuondoke, tingatinga iende
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Machakos itakarabati kilomita 3,000 za barabara katika muda wa siku 30. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti aliyasema haya alipoanzisha matingatinga 20 na vifaa vingine vya kufanikisha shughuli hiyo chini ya mpango wa barabara mashinani.
This is part of our 100 Days Rapid Resort Initiative, RRI program. This program will entail rehabilitation, grading, and murraming of access roads to all wards of Machakos County, the 40 wards.
Na katika kaunti ya Kakamega, biashara zilisimama katika eneo la Masinga, eneo bunge la Lurambi, wakati wakazi na polisi walipokabiliana na watu wanaopenda kulaza damu bila kufanya kazi kwa nia ya kutaka kuwakamata.
Tungeomba sasa chifu hapa, kama jamaa wanasema wamemwogopesha, akuja ombe sisi tukue kama nyumba kumi tumsaidie ulinzi na tutoe watu hapa, hii Kakamega ikuwe na usalama.
Na hao watoto wenye unaona wakifanya maneno maafa hawa ni hawa watoto wenye wamekuja tauni hii, wengine wamejiunga na watu wazima ambapo wanatuhangaisha, na tumeamua operation iendelee.
Na hatimaye katika juhudi za kupunguza wizi wa maji katika kaunti ya Kakamega, kampuni inayoshughulikia maji katika eneo hilo imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa mafundi wa kibinafsi wanaohusika na masuala ya maji wamesajiliwa na kupewa leseni za kuhudumu.
As we registered the plumbers, we also organized for a sensitization meeting with them, a workshop, to tell them the essence of doing the right connections and not having the illegal connection. Actually, you find that it's only the registered plumbers that will be allowed to do connections.
Days will come and days will go. The season change.
Wa ana rabbukum, na mie ni Mola wenu, fattakuni, mniogope mimi, bimtithali awamiri, ili kwa kutekeleza amri yangu, wajinabi zawajiri, na muepuke yale nimekataa.
Kunazo dua ambazo Muislamu anafaa kutekeleza ama kuzisoma wakati ambapo anatekeleza shughuli katika maisha yake. Kuna dua ambazo unafaa kusoma wakati unapoamka, Wakati unapoingia msalani na wakati ambao unaenda kulala, na pia katika shughuli zozote zingine. Na pia biidhnillahi taala wafaa kufahamu kuwa kuna dua ambayo Muislamu anafaa kuomba wakati anapotaka kufanya maamuzi, na dua hii yafahamika kama istikhara.
في تحيات الوجود محمد في ابتهالات.
Naam, mpenzi wa spoti, sasa ni zamu yako. Makala 25 ya mashindano ya raga ya Safari Sevens yameratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 14 na 16 mwezi ujao katika uwanja wa RFUEA. Mashindano hayo ya kila mwaka ambayo yamerejeshwa katika uwanja huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili yamevutia jumla ya timu 18.
Makala ya mwaka huu ya mashindano ya raga ya Safari Sevens yamepangiwa kuandaliwa katika uwanja wa RFUEA baina ya tarehe 14 na 16 mwezi ujao. Kenya itawakilishwa na timu ya Shujaa na Lionesses katika mashindano hayo ambayo yamevutia jumla ya timu 18 kutoka kote duniani.
Running from 1996, Safari Sevens has built a very great legacy. It's a very attractive product and creates an opportunity for players to really test themselves. And for the fans, it's both an opportunity to witness international class rugby, but also to enjoy the entertainment, to build the camaraderie, and just continue to celebrate life and what rugby has been for this country.
Jumla ya timu 12 za wanaume na 6 za wanawake pamoja na timu ya wachezaji wenye umri zaidi ya miaka 35 zitashiriki katika mashindano hayo ya siku tatu. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama cha mchezo huo humu nchini, Moses Ndale, mashindano hayo yatarejeshwa kuandaliwa katika uwanja wa RFUEA kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2019.
We felt that it's good that we take rugby back to where we believe it belongs, because we believe it will be a good tournament for everybody who will come to watch the game. We want to wish and request all the fans to come in large numbers, to come and watch Shujaa, because believe me, among the 12 teams, Shujaa will be there, our homeboys, and also Morans. So for the men team, we believe the 10 slots, we are still working on it, and we'll be availing them now and then on that.
Huku msimu mpya wa msururu wa mashindano ya raga duniani ukitarajiwa kuanza tarehe 4 mwezi Novemba, timu ya taifa ya Shujaa inatarajiwa kuanza maandalizi ya kujiandaa kwa mashindano hayo mawili mwishoni mwa mwezi huu. Nikiripotia Darubini, ni mimi wako Eddie Makina.
Na timu ya shule ya upili ya wasichana ya Kwanthazane imenyakua taji la mwaka huu la Afrika Mashariki la mpira wa wavu. Ushindi huo umehakikishia Kenya inahifadhi taji ililonyakua mwaka 2019 kwenye michezo ambayo pia iliandaliwa jijini Arusha. Timu hiyo ilishinda shule ya upili ya mseto ya Kesogon kwa seti 3-0 za 25 kwa 23, 25 22 na 25 kwa 17 na kunyakua taji lao la 4 mfululizo. Kwa upande wa wavulana, mabingwa wa humu nchini shule ya Cheptil ilifuzu kwa fainali baada ya wakinzani wao shule ya Esa Nyarugunga kutoka Rwanda kuondolewa mashindanoni kwa kuwashirikisha wachezaji bandia. Cheptil itachuana na mabingwa watetezi shule ya Standard High ya Uganda kwenye fainali hapo kesho. Kenya pia imefuzu kwa fainali ya mpira wa kikapu kwa wavulana baada ya shule ya Dr. Aggrey High kuishinda Bethel Covenant ya Uganda kwa alama 81-66 katika nusu fainali. Shule ya upili ya Highway kutoka humu nchini pia ilifuzu kwa fainali ya soka ya wavulana baada ya kuibandua shule ya St Mary's Kitende kutoka Uganda.
Sawa.
Na mtazamaji, hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa.
Kosa mwisho, lakini kwa haraka sana nimepata ujumbe kutoka kwa jamaa anaitwa Chris Arush, anasema anatutazama sana na kwamba leo tumependeza kwa kuvalia rangi hii ya kijani.
Ya kijani kibichi. Asante sana Arush.
Nasema shukran sana Chris kutoka Pangani.
Ya, bila shaka mtazamaji, na asante sana kwa muda wako kwa kutazama taarifa zetu jioni ya leo. Imekuwa fahari yetu kukuletea Darubini ya Channel 1. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Imekuwa fahari yetu kukuletea Darubini. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB bila shaka nitaitikia, na mwenzetu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Assalamu alaikum.
If you are a holder of any unclaimed financial assets, surrender all unclaimed financial assets in your possession to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, today without having to pay interest or penalties. Take advantage of the Finance Act 2022 moratorium on penalties and interests. For more information, visit www.ufaa.go.ke/holders. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. If you are a holder of any unclaimed financial assets, surrender all unclaimed financial assets in your possession to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, today without having to pay interest or penalties. Take advantage of the Finance Act 2022 moratorium on penalties and interests. For more information, visit www.ufaa.go.ke/holders. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Unaenda wapi?
Wanapiga wimbo yangu, wanapiga wimbo yangu. We, hiyo wimbo ni yangu.
Bwana hao situpotezee wakati hapa.
Nakataa, nakataa.
Namna gani wewe?
Sikuwa rada, sikuwa rada. Wewe unasikia sasa ndo niko rada.
Nakuuliza, mtu akitupa akili yake atoe kwa jichwa atupe, anapaki na nini?
Huyu alikuwa ameniweka kimongre mchini. Unacheki?
Mimi sielewi.
Oh, situletee kufiatu zako hapa bwana. Namna gani wewe?
Sikuwa na ramba dada mtu wangu. Si hata ulikuwa unacheki kundara.
Ati?
Uko na
Sikuwa na ramba dada.
Mozimbiting.
Simbiti kuzombo toto.
Ozimbitingala, mosimbitingi, ebesingla, esamade ni wewe.
Na ndo nakwambiaje, ukirieu, machuda, makete na makwete. Utajipata
Sasa wewe ngoja. Umeuliza nini?
Wewe, sitaki mchezo, unasikia?
Sikia.
It's over between us. I'm done. We are done.
You cannot throw away what we have. Unajua kuhusu dili yako na Leo.
Nani mwingine sasa atakuamini?
Jackie, bora haya mahusiano yetu yaishe tu.
Katika hii nyumba kuna kaupepo kanaharibu mapenzi ya watu. Sina ruhusa hata pia kuangalia saa.
Sasa ni kipi wewe kinachokufanya uangalie hiyo saa yako kama sio kazi yako?
I think my mom doesn't like Casey.
Mimi napenda wewe usifanye wasiwasi wowote kwa sababu hiyo kazi yako itafanywa. Trust me. Mimi mwenyewe nitahakikisha kuwa imefanyika. Okay? Okay.